Asante sana, asante sana. Wanasema kwamba kila mwamba ngoma basi kamba mara nyingi ni lazima ataivutia kwake, lakini nikirudia kauli yangu ile ile ya Mwami Lokoko ya kwamba kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Ni kweli, lakini pia ukiangalia kuna ambao wanasikitika, wana majonzi moyoni, hawana furaha, wanaweweseka, wanahangaika kwa madai ya kwamba wamempoteza mama yao, mama yao huyu ambaye anafahamika kama Queen Elizabeth ama Malkia Elizabeth, mmoja wa makwini ambao wametawala Uingereza kama ceremonial leader, kama simba wa kuchola, kama jogoo lisilowika kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu wanasema watu ni tangu mwaka 1953 alikuwa yeye ni kama Queen Elizabeth mpaka mwaka 2022 tarehe 6 mwezi wa 9. Kuna ambao wanasema kwamba huyu mama ni mama katili mno, mnyonyaji, muuaji mkubwa. Mwanamama huyu ndo ametumika pakubwa katika kuharibu ama kupandikiza viongozi wa hovyo. Ametumika pakubwa katika kulinyonya bara la Afrika, ametumika pakubwa katika kuivuruga Afrika, ametumika pakubwa katika kusababisha mitafaruko isiyokwisha na migogoro isiyokwisha nchini Afrika Kusini, ambako mpaka sasa wanasema asilimia 91 ya ardhi ya Afrika Kusini iko chini ya manyang'au, iko chini ya makaburu, iko chini ya wazungu. Angali asilimia 11 tu pekee ya ardhi ya Afrika Kusini iko chini ya watu weusi ambao wanaishi maisha ya chini, maisha ya kuungaunga, huku wakigombania makapi, huku wakigombania makapi. Kuna ambao wanasema kwamba huyu mama aende tu, aende kwa sababu ametumika vibaya mno, amechangia pakubwa katika kudumaza akili za Mwafrika na maendeleo ya mtu mweusi kwa kipindi kirefu. Yote hayo ni maoni. Hayo ni maoni tu ya wapenzi watazamaji. Lakini kuna ambao wanaona kama Queen Elizabeth ni malkia mzuri, mtu mwema kabisa. Lakini mambo yote ambayo yamefanyika bana Afrika, awe ni Queen Elizabeth huyu wa pili, awe ni Queen Elizabeth yule wa kwanza, uongozi mzima kwa ujumla Uingereza yote, hatuwezi kumlaumu Queen Elizabeth peke yake. Tunalaumu uongozi mzima kwa ujumla wa Uingereza tangu kipindi cha John Hawkins, tangu kipindi cha Francis Drake, tangu kipindi cha wote hao ambao walikuwa ni matraders na maexplorers ambao walikuja Afrika, tangu kipindi cha ukoloni mpaka leo, kipindi cha biashara ya utumwa mpaka leo. Sasa je, tumlaumu mtu mmoja ama tulaumu taifa zima la Uingereza? Kwa hiyo sioni kwamba ni matumizi mazuri ya akili kumlaumu Queen Elizabeth. Tuilaumu serikali nzima, tulaumu kizazi kizima ambacho kimekuwepo kipindi kizima, kwa sababu tangu mwaka 1795 wazungu walipokanyaga Afrika Kusini, tangu mwaka 1624, 25 mpaka 690 wakina John Hawkins, wakina Francis Drake walipotumwa Afrika Magharibi kukamata na kuuza watumwa. Tangu mwaka 1800, tangu mwaka 1900. Kwa hiyo ni kwamba ni wazi kwamba kwa ujumla ni kizazi chote chote chote, uongozi mzima, system nzima ya wazungu wote wamehusika katika kulinyanyasa, kulitawala, kudumaza maendeleo ya Afrika, kuua Afrika. Ulaya nzima hakuna mtu ambaye pale Ulaya yuko salama. Sasa tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Lakini wakati mwingine ni kwamba Waafrika sasa tuanze kufikiri namna ya kujikwamua, kusimama wenyewe kama India. India leo iko wapi? India iko mbali sana. India imepiga hatua pakubwa sana, sababu ukiangalia sasa hivi ni kwamba ni wazi kwamba uchumi wa India, wana IBM Channel, uchumi wa India wa Isabeso Mwakilembe ni kwamba India ime overtake Uingereza kiuchumi. Kwa Waafrika tufika sasa wazi kwamba ndio sio mbaya kukumbuka machafuko, kukumbuka maovu, kukumbuka maasi ambayo walifanyiwa wazazi wetu. Sio mbaya, lakini pia sio mbaya pia kupiga kelele, kuendelea kuzungumza, kukumbushana machache juu ya kile ambacho wazazi wetu walikipitia, mateso, ubakaji mkubwa, castration na ujinga mwingi ambao walifanyiwa watu wetu. Sio mbaya kuyazungumza, lakini je, Waafrika kama Waafrika tumechukua jukumu gani kusimama tena? Tulianguka ndio chini ya kipindi ya miaka 500, tuko chini ya manyang'au. Sasa hivi Waafrika wengi mmepata elimu, mmeelimika, mnaona, mnasoma vitabu. Je, mmechukua hatua gani?
Mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba Afrika inaondokana na ziba yale magepu? Inaziba yale magepu ambayo wakoloni wetu walituachia. Tumechukua hatua gani? Au tumeendea kuwa vibaraka na vibwengo wa mtumbwini? Au tumeenda kuwa watu ambao tunapiga tu kelele lakini hakuna hatua yote inayochukuliwa? Kwa ni wazi kwamba ndio, ombeni fidia zenu na sio mbaya kukumbushana haya. Lakini je, mtamlaumu Queen Elizabeth peke yake kama ende kwa husika? Mfumo mzima wa Uingereza ni mfumo wa kinyonyaji, sio leo wala jana. Ufaransa ni wale wale, Uingereza ni wale wale, Ubelgiji ni wale wale ambao walikuja wakamua Lumumba wakaondoka na jino. Can you imagine? Mtu anauawa anaondoka na jino. Jino hilo, jino la Patrice Lumumba, jino la Lumumba limerudishwa juzi tu hapa. Juzi 2022 ndio jino la Lumumba limerudishwa. Wabelgiji hao, Wafaransa si ndio hao hao Wafaransa, Afrika Magharibi yote huko yote wameishikilia mkononi mwao. Mataifa zaidi ya 14 ya Afrika Magharibi hayana benki kuu. Can you imagine? Mambo yaingia akilini, mambo ya kiwaki, mambo ya kijinga kwamba eti kuna mataifa Afrika hayana benki kuu. Mataifa mengi ya Afrika, iwe ni Ivory Coast, iwe ni Senegal, iwe ni nchi gani, Gambia, iwe ni mataifa mengi ya Afrika Magharibi yanahifadhi pesa zao Ufaransa. Hii inaingia akilini. Ni mambo ya ovyo sana. Kwa hiyo bado hatuwezi kulaumu mtu mmoja mmoja. Tulaumu system nzima. Na kama ni kudai, tudai fidia, lakini hatuwezi kulaumu ni wale wale wabadilika. Kwani kufa kwa Queen Elizabeth ndo kufa kwake sasa, amekufa, umri umeenda. Amefanya sehemu yake. Mzungu hawezi kukupenda wewe mtu mweusi. Anakupendaje sasa? Anakupendea wapi? Mzungu anaangalia maslahi yake yeye. Anaangalia kizazi chake, anaangalia yeye anaishije. Sasa kuwaza wapi na wapi? Kwa ni wazi kwamba Waafrika sasa, Waafrika naje mjipende. Waafrika mjipende na nyie, tujipende kama Waafrika. Tujipende kama Waafrika. Tujenge mataifa yetu, tuwe na nguvu na uchumi mkubwa na sustainable population. Tuache watu kuwa watu wa kulialia, tunalialia ndio, sio mbaya kukumbushana kwamba huyu mama Queen Elizabeth chini ya uongozi wake alinyanyasa watu, aliua watu, akachukua maeneo mengi. Zimbabwe eti ilikuwa ni ya Queen Elizabeth. Can you imagine? Zimbabwe eti ni ya Queen Elizabeth. Mpaka Mugabe akaambia we are no longer your colonies. We are no longer your colonies. Lazima mtuheshimu. Haya, eti Zimbabwe yote, nusu ya ardhi ya Zimbabwe wazungu wamekaa pale kama kwao. Kuna wazungu wako Afrika Kusini katika mji wa Orania. Hawataki mtu yote afike pale, aingie pale. Eti Afrika Kusini ni ya Queen Elizabeth. Can you imagine? Kuna National Park iko Uganda hapo. Hapo inaitwa Queen Elizabeth National Park ipo Uganda hapo. Can you imagine? Haya, kuna nini? Kuna ziwa letu hapo inaitwa eti Lake Victoria. Victoria ni nani? Nani anaitwa Victoria? Si Waingereza, malkia wa Uingereza. Haya, kuna maeneo mengi Afrika, mengi sana Afrika, mengi sana yana majina ya kizungu. Decolonization of the mind, which means that tunataka tufanye decolonization of our minds. Ukombozi wa kifikra. Tunalia ndio, ni kweli tunajua Queen Elizabeth chini ya utawala wake Afrika hatujawahi barikiwa naye. Afrika hatujawahi barikiwa naye hata siku moja. Queen Elizabeth hakuwa upande wetu, maisha yake yote hakuwa upande wetu. Queen Elizabeth hakuwa upande wetu. Afrika imeendelea kuwa maskini, maskini ya hovyo, madeni, mikopo, unyanyasaji, wakufa mtu. Hawa hawa ni hawa hawa tu, ni wale wale. Aje Queen, atakuja mwingine ameingia Kinchazi hapa, ni wale wale. Atakuja mwingine si King Henry, ni wale wale. Atakuja mwingine si, ni wale wale, ni wale wale, hawezi kubadilika. Sasa kama wazungu hawezi kubadilika, wanajali maslahi yao. Afrika simameni, mjali maslahi yenu. Acheni ukasuku na ujinga wa kutegemea wazungu. Tuanze kujitegemea katika vya kwetu. Tujenge nchi yetu. Tujenge nchi yetu. Ha? Ndio kuna ambao wanamsifia, lakini yote na yote, yote na yote wanazengo wa kulungwa, yote na yote ni kwamba hakuna mtu mwenye maslahi, mwenye hatimiliki. Hakuna mtu atakayedumu milele. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Itafika sehemu tuna lazima tutalipa gharama tu. Uingereza watalipa gharama, na wanalipa gharama. Walipa gharama Uingereza ya mambo ya hovyo ambayo wameyafanya, wanalipa gharama kubwa sana. Kwa sababu ukimnyanyasa mtu, ukimwonea mtu, ukamkandamiza mtu kwa unyonge wake, ukamfilisi, ukampokonya alicho nacho kidogo, Ile dhambi itatafuna kizazi chako chote. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Hii ni the law of preservation, the law of universe. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa Uingereza hivi wanayumba, hali ni mbaya, wanateseka. Angalia mambo yalivyo tofauti. Tulimshuhudia Tony Blair 97 mpaka 2007 akaondoka madarakani. Tumeshuhudia wakina nani, wakina James Gordon Brown. Tumewashuhudia wakina nani hao, wakina David Donald Cameron. Tumewashuhudia wakina nani, wakina Theresa May. Tumewashuhudia wakina nani, wakina Boris Johnson. Tunashuhudia sasa hivi mwanamama huyu anaitwa nani, Mary Elizabeth Truss. Tutamshuhudia na sasa na wengine wengi. Lakini je, Africa, are we changing? Ndio maana Otieno Lumumba anasema who has been witched us? Who has been witched Africa? Nani aliyeturoga kama Waafrika? Are we changing? Angalia kinachoendelea sasa hivi Ukraine. Tunashindwa paka yani we cannot even feed our population. Mfumo wa elimu ni mbovu, siasa ni mbovu, madawa ya hovyo, kilimo ni kibovu, umaskini wa kufa mtu, uongozi ni mbovu, dini za hovyo. Are we changing? Are we thinking kama Waafrika? Je, tunafikiria? Lakini ni lini kila siku macho Ulaya, macho Ulaya, macho Ulaya kila siku kama Fidodido, kila siku macho Ulaya. Ni lini Afrika simama? Tusimame katika ya kwetu, tulinde ya kwetu, tusimamie ya kwetu. Ndio maana leo unaona Urusi kule na taarifa ambazo zipo ni kwamba Urusi sasa hivi bado vita viko kule. Wanapigana katika ya kwao, wanamalizana wao kwa wao. Kuna vita vile vinaendelea kule Urusi. Sehemu ambayo imekuwa ngumu ni mji wa Izum. Mji wa Izum kwa ni mgumu tangu Februari 2020, tangu Februari 24, 2022. Mji wa Izum umekuwa ni mgumu sana kukombolewa. Urusi mwenyewe pia ameweka, yani labda kwa sababu Urusi mwenyewe pia anapambana vikali kuchukua mji wa Izum, kwa ni mgumu sana mji wa Izum sana. Sasa hivi ukiangalia sasa hivi mapambano yameelekea wapi? Kharkiv au Kharkov. Majeshi na majeshi, silaha nzito nzito, silaha nzito nzito kubwa kubwa, vikosi na vikosi kutoka Urusi vimepelekwa katika mji wa Kharkiv. Ukraine hivyo hivyo wamepeleka silaha nzito nzito na vikosi vya kutosha vya nguvu kapeleka Kharkiv. Kwa ndani ya wiki hii na kuendelea, ndani ya mwezi mmoja baadaye, miezi miwili baadaye, tutegemee mapambano ya kufa mtu, tutegemee umwagaji damu mkubwa wa kufa mtu katika mji wa Kharkiv. Mji wa Kharkiv hali ni mbaya sana. Tangu wiki hali ni mbaya sababu Ukraine Zelensky anapambana kukomboa miji yake. Hasa nguvu imeelekea Kharkiv. Je, atafanikiwa? Je, atafanikiwa kuikomboa Kharkiv? Au ni mambo yale haya tuambiwa za sakafuni uishie ukingoni? Na Marekani ameongeza pesa, ameongeza silaha, ameongeza ndege, ameongeza makombola, amekomboa vifaa vya ulinzi, HIMARS, ATACMS, amepeleka kule Kharkiv. Kwa sasa hivi ni kwamba tunaenda kushuhudia umwagaji damu mwingine. Tunaenda kushuhudia umwagaji damu mkubwa mno katika mji wa Kharkiv. Mambo yako tofauti sana. Mambo ni mukide mukide. Wanamalizana wao kwa wao, wao kwa wao. Mambo mengine huku Ulaya uchumi na yumba, huku sijui mara kajiuzuru huyu, huyu si kaka dunia, mara kuna hiki, huku na kule, mambo ni hovyo hovyo. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Wasema wa Afrika kwamba acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au waone. Wakishapigana, wakishamalizana sasa wakaona sasa inatosha, watakaa mzano wamalize. Lakini je, vita hivi vinaisha lini? Haviwezi kuisha leo wala kesho. Kwa sababu Zelensky sasa hivi amerudi sasa. Amerudi Zelensky, anapambana kukomboa miji ya Kiev. Anapambana kukomboa miji yake. Lakini je, ataweza? Ila kila siku watu wanauawa, wanakufa kila siku. Kwa sasa hivi vita viko Izum na Kharkiv. Huko ndiko ambako mapambano yameelekezwa. Huko ndiko ambako vikosi vimepelekwa huko. Izum na mji wa Kharkiv mambo sio mazuri sana. Vikosi na kila aina ya vikosi wamesogezwa kule. Kwa tutaenda kushuhudia tena umwagaji damu mkubwa mwingine. Wanasema ukiwa na akili sana ni changamoto pia. Lakini pia ukiwa mjinga sana ni tatizo lingine. Lakini pia ukiwa mpumbavu ni mzigo. Lakini pia siku zote wakubwa wanapopigana Tunaumia sisi huko mataifa madogo madogo. Waafrika je, kipindi hiki cha vita, kwa sababu Waafrika wamekaa tu, wamekaa tu, wanaangalia, wamekaa tu. Ndio kipindi pekee ambacho Waafrika kama ni kulima walime sana. Ndio kipindi pekee ambacho Waafrika wanataka waweke akiba sana, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Sasa tusipokuwa makini, yajayo unako mwaka 2023, 2024, mambo yatakuwa ni mabaya mno. Mambo yatakuwa sio mambo. Uchumi unazidi kudidimia, kuporomoka. Tupo wapi Afrika? Hata yote na yote, ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagazia. Asanteni sana.